Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, hivi unajua kama tarehe 14 ya mwezi Machi mwaka 2018 nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alilaunch albamu yake ya A Boy from Tandale kwa mara ya kwanza kule nchini Kenya. Na tarehe 14 hiyo hiyo ya mwezi Machi mwaka 2020 2020, Harmonize naye pia amelaunch na kuachia rasmi albamu yake ya AfroEast alilaunch pale Mlimani City jijini Dar es Salaam nchini Tanzania tarehe 14 ya mwezi March.
Thing I have in my life is you. Chomeka nyavuni dada, washa penzi kama moto, tukomeshe hao wanaopenda choko choko. Una penzi kama bia unileweshe, kuba kilo 100 nibebeshe. Ae, shika ayo yo.
So wote wawili kwa pamoja wamelaunch album zao tarehe 14. Ni nini siri ya hii tarehe 14? Kwa nini Diamond Platnumz alianza kufanya tarehe 14 mwezi March mwaka 2018, then Harmonize amekuja kufanya tarehe 14 ya mwezi March mwaka 2020? Kwa nini Harmonize ameamua kufanya tarehe 14, tarehe ambayo Diamond Platnumz alishawahi kufanya tukio hilo kabla, tukio ambalo linafanana kabisa na hilo kabla mwaka 2018, miaka miwili iliyopita? Na naomba ninukuu moja kati ya post ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuipost kupitia Instagram page yake kabla ya kufanya uzinduzi au kufanya launching ya albamu yake ya A Boy from Tandale. Alisema hivi: "Just few weeks left before launching my album in Nairobi on 14th of March mwaka 2018." So alisema kabisa hapa kwamba ni siku chache zimebakia kabla sijafanya uzinduzi wa albamu yangu hapa Nairobi tarehe 14 ya mwezi March mwaka 2018. Akaendelea na maelezo mengine mengine, ila point ambayo mimi nilikuwa nataka kujuza wewe ni hiyo tarehe 14 ya mwezi March. Pia ukifuata record iTunes, kwa wale watu ambao kidogo kuamini kwenu na kutunza kumbukumbu kwenu kuna kuaga hafifu, unaweza ukaingia iTunes ukafuata kumbukumbu hii. Na wao pia wamesema kwamba albamu hiyo ya Diamond Platnumz iliachiwa rasmi tarehe 14 ya mwezi March mwaka 2018. Kama unavyoweza kuona hapo, hiyo ni rekodi ya huko iTunes. So Harmonize pia ameachia albamu yake na ameilaunch albamu yake tarehe 14 ya mwezi March. Hatufuati jinsi ambavyo ngoma zilipakiwa katika mtandao wa YouTube, tunafuata the way ambavyo album iliachiwa rasmi katika digital platform mbalimbali duniani. Album ya A Boy from Tandale iliachiwa rasmi tarehe 14 ya mwezi March na ilikuwa launched kwa mara ya kwanza tarehe 14 ya mwezi March mwaka 2018 katika digital platform mbalimbali duniani kote, na hii ya Harmonize pia imeachiwa rasmi tarehe 14 ya mwezi March mwaka 2020. So Harmonize imekuwa 2020, lakini Diamond Platnumz ilikuwa 2018. Pia idadi ya ngoma kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni 18, alafu akaongeza mbili za nyongeza, kizungu anaita bonus track, ilikuwa ni Niache pamoja na Sikomi, lakini ngoma zilikuwa 18 na Harmonize pia list ya ngoma zake ni 18. Jamani, kuna nini? Naomba nisiongee sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section.
Tofauti tofauti. Kwa mfano katika YouTube tu pekee ya TVE ilikuwa ina count watu ambao wanatazama ni zaidi ya 30,000 ambao online wanatazama YouTube, lakini watu ambao wanatazama kwenye TV.
Unahisi kwa nini Harmonize ameamua kufanya vitu sawa na Diamond Platnumz? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
Of course hatuwezi kuingilia huko, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha Harmonize bado in public inaweza ikawa mnaficha, lakini nyuma ya pazia kunaweza kukawa kuna misunderstanding ambazo zinaendelea, japokuwa hamtaki kuziweka sawa.
Mm. Mm.
Ulialika watu wengi, of course hatukuona mwaliko wowote kutoka kule kwa mtu yoyote kutoka kule ama mwakilishi yoyote kutoka kule.
Mm.
And the next day baada ya albamu yako kutoka, moja ya ma CEO ambao walikuwa na kumanage wewe alikuposti pia kupitia kwenye page yake ya Instagram na kukuwish na kukupa hongera.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao hawakuweza kuhudhuria, walikupa hongera pia, na ulionekana umerespond kutokana na hongera zao, lakini kwa CEO ambaye alikuwa na kumanage wewe haukuonyesha respond yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Hauoni kama hiyo inaendelea kuonyesha kwamba you guys kuna chochote ambacho kina yani kuna chochote ambacho kiko behind pale?
Okay, nashukuru sana bro kwa swali zuri. Kwanza kabisa naweza kwa kusema kwamba inapokuja kwenye swala la mwaliko, kualika, kiukweli Harmonize hahusiki kabisa na kualika watu, lakini as artist ningetamani kuona kila mtu yupo pale, kwa sababu naamini kwamba kila mtu ana mchango katika mziki wangu, kila mtu amefanya mimi nikawa Harmonize, kuanzia waandishi wa habari, media zote, wasanii, wanasiasa na kila mtu. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa natamani kila mtu awepo pale. Sasa sijajua watu ambao kuna watu wanaitwa watu ambao wana kitengo cha kualika watu wanaitwa RSVP, ndio wanaandika mtu fulani atakuwepo hivi na hivi kutokana na vigezo vyao ambavyo wenyewe wanavijua, lakini as mimi kama mimi nitamani kila mtu awepo.
RSVP. RSVP.
Swala la kupost kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, albamu imekuwa success sana, lakini hata launch imekuwa success sana, kila mtu ameposti wimbo wangu. Kiukweli mimi nichukue fursa hii kumshukuru mtu yote ambaye amepost album yangu, hata ukiwa na followers watatu, hata ukiwa na followers wanne, hata ukiwa umepost katika status yako ya WhatsApp, kiukweli mimi nashukuru sana, kwa sababu naamini ungeweza kuposti vitu vingine vya kuburudisha, na sio mnafiki, nisingeweza kuwashukuru watu wote. Na mimi naamini duniani watu wote ni sawa tu kwangu, na naamini watu wote wana mchango. Inawezekana hata wewe bro umeniposti lakini sijaona maskini ya Mungu au sijakushukuru, sijakukomentia. So ningependa tu kuchukua fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wamenipostia. Mimi ni kijana mdogo ndo kwanza na muziki, unaanza muziki wangu. Niwashukuru tu watu wote ambao wameniposti, ni wengi sana. So tukasema basi tuandae kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakuwa kikubwa zaidi na tutafikia Tanzania wengi zaidi. So kwanza leo mimi pamoja na uongozi wangu mzima, manusu tangaze.
Amsha.
Tunawatangaza rasmi kwamba AfroEast Lounge
Concert.
itafanyika Uwanja wa Uhuru tarehe 27 mwezi wa 6. Makofi kidogo jamani, it's a big day. So AfroEast Tour itafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 Uwanja wa Uhuru. Cheers kidogo eh?
Tugonge cheers ya kutangaza event yetu kubwa ya Uhuru Stadium. Cheers.
Waandishi cheers kidogo.
Cheers.
Zipo hapa, zipo nyingi.
Cheers.
Bana, wape twist wajipoze au tumalize kwanza? Sawa, AfroEast itafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kama nilivyozungumza, ile kiu ya Watanzania wengi kuwepo pale Mlimani City, sio Watanzania tu, lakini trust me, hata wasanii wa nje ambao tumefanya nao album pia nao walikuwa wanatamani wawepo katika album launch, lakini nikawaambia kwamba sio nyinyi tu pekee ambao mlipotamani kuwepo, lakini hata Watanzania wengi ile album launch performance test haijawafikia bado. So 100% ya wasanii wote ambao umesikia kwenye album, panapo majaliwa tarehe 27 ya mwezi wa 6, inshallah wote utaona live na tutakuwa tuna perform kila ngoma ambayo nimeimba na msanii yoyote ambaye umemsikia katika album.
Inshallah. Wataja.
Listi ya wasanii ni wengi pale, lakini trust me, nitahakikisha wote wanakuwepo yote 27 ambao wapo katika album, lakini hata wale ambao hawapo, ila kubwa zaidi ni wale ambao wapo katika album, kwa sababu nataka kila ngoma ambayo umeisikia tu tuna perform pale kwa pamoja. Naamini vibe yake itakuwa ni kubwa sana. So nawatangazia rasmi kabisa kwa tarehe 27 June is a day to remember. Na kwa sasa hivi mimi nitaweka efforts zangu zote, creativity yangu yote katika hii tarehe, lakini pia niombe vyombo vya habari ili swala liweze kufanikiwa bila ushirikiano wenu na Watanzania wote kwa pamoja. Tunategemea watu tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti ije pale Uwanja wa Uhuru katika AfroEast Night. So yeah, na tunatarajia event kuanza mchana kwa sababu itakuwa kind of festival ambayo itaanza saa 6 mchana, kwa sababu listi ambayo itakuwepo ukianza tu, sababu mimi haiwezekani eti leo niwe nafanya uzinduzi mkubwa, Uwanja wa Uhuru umejaa, afu ni perform na watu list kama ilivyo akina Morgan Heritage, alafu kaka zangu akina H Baba, akina Q Chilla, sio akina Ben Pol, sio akina nani hawapo. Brothers wangu ambao wameni inspire mimi akina Jux, sio akina nani, akina Nature, sio akina nani wasiwepo. Kwa mimi pamoja na uongozi wangu tutajitahidi kuangalia inaweza itakuwaje, sisi wa Tanzania tuwe wengi, alafu wale wageni tuonyeshe kwamba welcome Tanzania. So naamini kabisa kwa kufanya hivyo, kwa sababu list ya wageni ambao wanatoka nje itakuwa ni wengi. Kwa hiyo ina maana ukijumlisha na hapa, ina maana huwezi kuanza show usiku, lazima itafika kesho yake asubuhi. Kwa hiyo show lazima itaanza mchana, saa 6 mchana, jua linaanza pap, msanii wa kwanza anapanda. Kwa hiyo ina maana mageti yatakuwa wazi kuanzia asubuhi, yani saa 2 ile mageti yako wazi. Kutakuwa na vitu tofauti tofauti ambavyo siku hadi siku tutaanza kuwapa na kuvimention kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini pia direction, tiketi zitaanza kuuzwa tarehe 30 ya mwezi huu, mwezi wa tatu, tarehe 30 mwezi wa tatu tiketi zitaanza kuuzwa na tutaambia zinapatikana wapi, lakini pia bei yake itakuwa reasonable kwa sababu it's not about money, hatu focus na hela, tunataka watu waone performance kwa sababu hii album ni kwa ajili ya Watanzania, East Africa na Africa kwa ujumla.
Mwezi wa 4.
So mtegemee best performance na kwa bei ambayo reasonable, kila Mtanzania anaweza kuafford. So wasanii ambao tunategemea kuona kama ulivyoona kwenye album so far, tutakuwa na Skales rafiki yangu kutoka Nigeria, nitakuwa na Yemi Alade my friend from Nigeria, nitakuwa na Morgan Heritage from Jamaica ambao umesikia katika album, lakini pia my brother Fino tupo katika mazungumzo ya mwisho kabisa, Faiz Bad Guy tupo katika mazungumzo ya mwisho kabisa, Mr Easy Bana na yote ambao umemsikia katika album tupo nao katika mazungumzo ya mwisho ili kuhakikisha siku hiyo tarehe 27 mwezi wa 6, basi wengine inakuwa ndio first time kuja Tanzania, wajionee uzuri wa Tanzania, wajionee fahari yetu Tanzania, wajionee mambo mazuri ambayo yanapatikana Tanzania. Ikiwezekana tuwapeleke basi hata mbugani. Tuongea na bosi wetu, mkurugenzi wetu, waziri wa utalii Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla. Nadhani tutazungumza naye vizuri kwa sababu ni mtu ambaye anasupport vijana, anasupport sanaa. Wakifika hapa basi 2 days before event waende mbugani, watalii waangalie mazingira, tuwapeleke Zanzibar, tuwapeleke Magoroto huko Tanga, sehemu tofauti tofauti ambazo sisi tunajivunia asili yetu ya Tanzania. Na tunategemea, naamini hili ikimpendeza Mheshimiwa Waziri halitakuwa na shida kwake, kwa sababu inatakiwa watu waione Tanzania pia. So tarehe 27 itakuwa ni siku ambayo tutaenda kuandika historia nyingine, lakini pia tuna
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.